Mambo vipi? Karibu kwenye makala yetu ya leo, makala ambayo tutafunua ukweli kuhusu jinsi noti mpya huingia nchini, nani huzichapisha, nani huzilipia na kwa nini haziwezi kutumiwa na kampuni zinazotengeneza hizo pesa. Swali la kwanza ni watu hujiuliza, noti mpya huingiaje nchini? Kwa upande wa Tanzania, kazi hii husimamiwa na Benki Kuu ya Taifa, hapa nikimaanisha BOT. BOT hufanya tathmini ya uchumi na kuona kama kuna uhitaji wa kutengeneza au kubadilisha noti zilizochakaa. Ikiwa uhitaji upo, basi huamuru kuchapisha noti. Lakini Tanzania haina kiwanda cha kutengeneza pesa zake yenyewe, hivyo BOT huagiza noti hizo kutoka makampuni ya kimataifa na maalum kama De La Rue ya Uingereza na Giesecke plus Devrient ya Ujerumani. Lakini je, Tanzania hulipia noti hizo? Jibu ni ndiyo, noti hizi haziji bure. BOT hulipia gharama ya uchapishaji, usafirishaji wa anga kwa usalama pamoja na bima dhidi ya uharibifu au wizi. Gharama hizi hulipwa kwa fedha za kigeni, mara nyingi dola za Kimarekani au euro, kupitia akaunti rasmi za benki. Kwa mfano, katika baadhi ya miaka BOT hutumia hadi shilingi bilioni 20 hadi 30 kwa ajili ya uchapishaji na usambazaji wa pesa mpya. Swali la tatu ni kwa nini makampuni haya hayawezi kutengeneza pesa zao wenyewe? Hili ni swali la msingi kabisa. Makampuni haya yana uwezo wa kuchapisha pesa, lakini hayana mamlaka ya kisheria kufanya hivyo kwa niaba yao wenyewe. Kwa nini sasa? Ni kwa sababu pesa si karatasi tu, bali pesa ni dhamana ya taifa husika. Thamani ya noti haipo kwenye karatasi yenyewe, bali katika mamlaka ya Benki Kuu inayosema hii ni pesa halali ya malipo ya shilingi fulani. Kampuni ikichapisha pesa bila ruksa, hiyo ni kugushi pesa na ni uhalifu wa kimataifa. Swali la nne, vipi kama kampuni ikichapisha shilingi za Kitanzania bila oda, je, zitaweza kutumika? Jibu ni kama ifuatavyo. Ikiwa kampuni kama De La Rue itachapisha shilingi za Kitanzania bila kupokea oda BOT, basi noti hizo hata kama zitafanana kabisa na halisi, bila shaka noti hizo zitakuwa ni bandia, kwa sababu hazijasajiliwa na Benki Kuu, hazitambuliki kwenye mfumo wa fedha na haziwezi kutumika kihalali. Itakuwa ni sawa na mtu kutengeneza cheki kwenye printer akiwa nyumbani. Kiuhalisia tu itakuwa haina nguvu yoyote bila idhini ya benki. Na vipi kama wakifanya hivyo, kuna adhabu yoyote itawakuta? Ndiyo, adhabu ni kali mno, na adhabu ni kufunguliwa mashtaka ya kimataifa, kufungiwa leseni ya kutengeneza hizo pesa na hata kifungo kwa waliohusika kutengeneza pesa hizo. Swali linalofuata ni kwamba zitagundulikaje kuwa sio fedha halali? Jibu ni kama ifuatavyo. Zitafichuliwa haraka kwa sababu noti bandia au zisizo halali mara nyingi hufichuliwa kwa sababu zinaweza kukosa namba sahihi ya mfuatano. Hapa tunaongelea serial number. Hazijaripotiwa kwa BOT wala kuandikishwa kwenye kumbukumbu. Haziwezi kuingia kwenye mfumo wa benki wakati wa kuziweka benki kwa sababu mifumo ya ATM yote inazitambua pesa zilizosajiliwa na Benki Kuu. Kwa ufupi ni kwamba noti mpya huingizwa na kusimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, huchapishwa nje ya nchi kwa malipo maalum. Kampuni za uchapishaji haziwezi kutumia pesa hizo kama zao, na ikibainika zimechapishwa bila ruksa, basi pesa hizo ni bandia na ni kosa la jinai. Kwa mfano, kama De La Rue au kampuni nyingine ingechapisha pesa kwa siri shilingi za Kitanzania bilioni 10 kisha ikajaribu kuziingiza nchini kwa siri, basi Benki Kuu itagundua kupanda ghafla kwa kiasi cha pesa mtaani. Uchumi unaweza kudhoofika, lakini pia serikali ya Tanzania inaweza kufungua mashtaka ya kimataifa dhidi ya kampuni hiyo. Kama ulikuwa unajiuliza kwa muda mrefu mchakato huu hutokeaje, hili ndio jibu sahihi. Naomba usisahau kusubscribe Bongo Snap ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi tutakapozipakia.